Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Kitu ambacho nadhani unaweza kutusaidia kukielezea, wanadhani labda tulipewa sponsor yoyote.
Ndio.
Hapana. Hatukuwa na sponsor 100%.
Asilimia kubwa ni nyinyi.
100%. Hatukuwa, bahati mbaya, hatukuwa na sponsor ya maana. Walikuwepo jamaa 5 wanaitwa Fitness Gym na watu wa nani na Robi One katika huduma zile, lakini sponsor direct kwa pesa hakuna hata moja. Lakini ukumbuke tumewapeleka mbuga za wanyama kule, foreigners unawalipia entry fee nadhani $70 kitu kama hicho.
Du.
Tumelipa hawa wenyewe wale boxer, watu wa ndani wote unawalipia vile vile viingilio vya kuingia kwenye mbuga za wanyama, unawalaza pale tenti moja unarekodi, yani tenti tu rekodi karibia milioni 4, tenti tu za kulala.
Sio mchezo.
Lakini wanatakiwa wale wakiwa mbugani, wanatakiwa wafanye kila kitu wakiwa mbugani. Vyote tumefanya sisi bila sponsor ya mtu. Hata TANAPA hao tumeingia kwa kutangaza biashara yao kwa kiingilio chetu.
Yaani nyinyi ndio mmeenda kuwatangazia watu kwa hela yenu.
Tumeenda kuwatangazia kwa hela yetu sisi. TTB ambao wao kazi yao ni kupromote utalii, na wao vile vile tulipeleka proposal tusaidie, lakini hawakufanya, tukasema tunafanya as long as tumedecide. Ushanielewa? Kwa hiyo sio kwamba tuna pesa nyingi, tuna passion na tunataka tufike.
Kweli sana.
Unajua malengo hayawezi kufikika bila vikwazo.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa tumefanikiwa kwa upande huo, na tunaendelea hata huko tunakoenda. Wabondia wote tusha deposit pesa zao. Yaani tunawadai sisi. Ushauri wangu kwa serikali na Wizara ya Michezo ni upo katika sehemu kuu tatu.
Ndio.
Sehemu ya kwanza ipo upande wa boxers. Kama nilivyoongea mwanzo, hiki ni kizazi ambacho ni rahisi sana kumtrain mtu mmoja akaleta mafanikio kwa mtu mmoja kuliko timu nzima.
Ndio. Okay.
Umtrain Samatta, umtrain sijui nani nani, lakini hapa ukimkamata Majia ukimtrain, you are going to fight, anaenda kufight na yeye mwenyewe peke yake analeta sifa kwa nchi, analeta ajira na vitu vingi.
Safi.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo kwa upande wa utamaduni na kuongeza kipato ni rahisi sana, na ndio maana sisi tulichagua hivyo. Sio kwamba hatupendi mpira, tunapenda sana mpira, lakini tukaona sisi kama Watanzania tunasaidiaje katika uchumi wa nchi.
Oh.
Tukaona hebu tuingie kwenye boxing kwa sababu tuna passion na boxing. Hii ni rahisi, ukimkamata Majia, Majia anaenda mbele, unatoboa, unatoboa, atakusikiliza. Lakini uanze goalkeeper, forward, midfield, unachelewa.
Tunachelewa.
Kwa hiyo watu wasifocus kwenye mpira tu, huku kuna madini, hizi ni dhahabu zilizojificha. Unapomwona mtu ana nyota tatu, lakini tunaweza tukacheza mechi au timu nne tu ndo zitatoka zitaenda kupambana huko, lakini huyu yeye mwenyewe anaweza kapigia na Afrika Kusini, Thailand, wapi, yeye mwenyewe tu mmoja anatangaza nchi. Kwa hiyo hii sehemu angeangalia kwa jicho lingine. Lakini upande mwingine, kwa muda mfupi ambao nimekuwa nao, Wizara ya Michezo na serikali kwa ujumla wangelitupia jicho la pili upande wa TPBRC. Wale watu wanafanya kazi katika mazingira magumu, kwa sababu hivi vyama vinafanya kazi ngumu, lakini havina mafungu,
Havina budget.
havina budget. Kwa hiyo wangeangalia kwamba kama hawa wana vyama vyao ambavyo vinainua watu kwa ajili ya pato la kitaifa, na wao waangalie, wakae nao waangalie wanafanyaje kuwasaidia ili hizi dhahabu zilizoko chini zifumuke, kwa sababu zinachimbwa na magreda. Kwa hiyo lile ndio greda la kuchimbia hizi dhahabu. Lakini Wizara ya Utalii na wao waangalie watu wanachofanya. Sisi tunafanya innovation, na tunafanya innovation kwa sababu tumeona baada ya Royal Tour tulitegemea mlipuko utakuwa ni mkubwa. Yes, mlipuko umekuwa mkubwa, lakini kwa mtazamo wetu sisi sio kwa thamani ile ambayo ilipewa na kiongozi mkubwa wa nchi. That's why unaona wataongelea vivutio vikubwa kila siku, unaongelea Serengeti wapi, hivi vingine watu hawatembelei. Kuna vivutio vidogo ambavyo ndio vingi zaidi hawatembelei. Ukienda kule ukiambia mimi nakuja kuwatangaza, kwambia tunafuata protocol. Sasa wangeangalia, nikwambie tu, I'm sorry to say that kwamba sisi ili wazo tulianza kulipeleka wizara, tukasaga viatu sana, tukaambia mnatakiwa mfanye hivi, mfanye hivi, mfanye hivi, mfanye hivi, sijui nabii hajulikani kwao. Sema no, hebu tuonyeshe kwa vitendo. Sisi tulipelekea idea, walitupuuza. Samahani kwa kusema hivyo, walitupuuza. Tukaamua tuingie kwa sababu tuliona hii itafanya two in one. Itainua uchumi wa nchi kupitia kwa mtu mmoja mmoja na vipaji vyake. Amerika ukiangalia watu wengi wameendelea kwa vipaji. Nchi zote zilizoendelea ni kuthamini vipaji. Unapunguza wakabaji, unaongeza kipato cha taifa kwa mtu mmoja mmoja. Kama huyu akipata hela labda milioni 10, milioni ngapi, atatuma na liendele kule, watu mikorosho italimwa kule, maisha yataendelea. Ni cheni ya uchumi.
Ni kweli.
Kwa hiyo tuangalie, serikali iangalie kwamba Mwanzo ambapo mtu anakuja na idea, tena idea yenyewe yeye mwenyewe ana inject kitu fulani alichonacho, kwa sababu sisi mwanzo tulisema tunarudisha katika jamii, sio wenyewe wakulima. Na kwa nini tumeanza na bondia? Sisi wote, mimi na mwenzangu Hamisi, ni watu ambao tumetoka mtaani chini sana, hatujatoka kwa kiwango kile.
Hamisi.
Kwa maisha ya mtaani tunajua sana. Tumeuza kila kitu, tumefanya kila kitu cha hali ya chini, tumejenga, tumebeba zege, tumefanyaje. Kwa hiyo tunajua uhalisia wa maisha ya chini. Tukaona kama kwa hatua tuliofikia japo tutatoka sana. Mbona kuna watu nao wako hivi na wanaweza wakatoka. Mtu anapiga mazoezi, anapiga mazoezi miaka 5. Hana fight hata moja. Akipata fight analipwa 100,000, 200,000. Alikwambia Fadhili siku ile last time wa Tanzania alilipwa shilingi ngapi? 2 million. Champion. Sijui unanielewa vizuri. Yaani ule muda wa mazoezi tu ile milioni imeisha. Kwa hiyo sisi tumekuja kuthamini vipaji vya watu na kuongeza ubunifu katika kuangalia ni namna gani tunapunguza ukosefu wa ajira na kuwashawishi watu tena. Wote asilimia kubwa walioenda kutembelea ukiwauliza wanatamani warudi mbuga za wanyama. Kwa ile mentality ya kusema kwamba kutalini kwa wazungu, bondia wote tumeenda na bondia jumla kama 54.
Ndio.
Wote tumeenda nao kule.
Wote wanataka kurudi.
Wote wanataka warudi, kila mmoja amefurahi anataka arudi, akipata kichenji chake asema nikapumzike. Kwa hiyo nadhani serikali kupitia hizo wizara, hasa kwa nini tumefanya hivi? Tuliona mama anafanya, ana vitu vingi anavifanya kwa ajili ya kuwekeza kwa vijana. Kwa sababu vijana sio taifa la kesho. Mimi kauli wasikubali leo leo.
Chuma leo leo.
Leo leo. Kwa sasa tukaamua tusupport. Lakini tunatakiwa na sisi tuonekane kwa nini tunasupport. Tukija kwa mfadhili, kwa sponsors waangalie kwa nini tunasupport. Yeye atatangaza biashara yake. Mpaka sasa sisi hatuja na sponsor mpaka sasa hivi, weza nini.
Ndio.
Lakini kwa sababu tushaamua kwenda front tunaenda.
Mungu atasaidia.
Mungu atasaidia kwa sababu sisi tunataka tufikie lengo. Huwezi ukafikia lengo bila vikwazo. Kwa hiyo tunaomba wizara waangalie upande wa promoters. Na ukitaka uangalie, promoters ni wengi sana.
Sana.
Waliowahi kufanya hivi, waliorudi ni wangapi?
Wachache sana.
Wangapi wanakuuliza wewe kwamba HB ni moto wa nani wa soda?
Wameniuliza bwana dai, bwana mbona bandika bandua?
Mbona wanakaa sasa? Sasa hii ni kwa sababu ya kukosa support kubwa ya serikali, kukosa support ya watu wengine. Kwa sababu utakuta mtu anapata sponsor kwa sababu ni rafiki yake labda wanafanya hivyo. Sisi tunaenda kwa sababu tumeamua, hatuwezi. Sasa ikiwa kila mtu anakuja anaishia njiani anarudi, huu mchezo utakuja kufa
Na utarudi kaburini. Ulishaka kaburini muda mrefu sana.
mapema sana. Utakuja kufa mapema sana.
Sasa hizi ndo mnahangaika kutoa odini, mnahangaika mnaupiga sana plaster.
Kwa tunahangaika kwa sababu tunaupenda. Kwa sasa ili tupunguze hapa, tunaomba support ya serikali. BMT wanajitahidi. Pale ambapo ni pagumu zaidi, wanahisi ni pagumu, wasaidiane na promoter, kwa sababu promoter nikikwambia kwenye upande wa faida, sijui wenzangu na wanapata faida kupitia njia gani, sijui. Matokeo yake ndio unasikia huyu sijui kanyimwa hivi. Hakuna mtu anaweza kaandaa fight kwa ajili ya kumdhulumu mtu.
Kweli.
Ushanielewa? Kwa hiyo wanakutana na labda na vikwazo vingine. Mimi nipo hapa kwa muda mfupi kuwasemea mapromota, kusemea tasnia. Lakini hii ni sehemu ambayo ukitaka kutangaza utalii, huyu akaenda akapigana Amerika. Kwa sababu ni rahisi, bondia alipigana naye juzi nani Lozia ana fight mwezi ujao Australia na ana fight mwezi wa pili Amerika.
Imerudi tokea. Filipino.
Si unanielewa? Kwa tayari yule aliyepigana na huyu na akapiga huyu, huyu akampiga, tayari ashaenda kutangaza nchi yake kule.
Kweli.
Na yule nani anaomba kabisa, anambia mimi naomba nirudi angalau nije nikae kwako. Yule kocha Miranda, nimependa Tanzania. Yaani sasa tayari tumetangaza utalii na yeye atakuja na watu wake.
Aya.
Mimi naongea na familia yake kila siku.
Kwa hiyo siku atakuja.
Ilishaongeza kitu. Kwa hiyo upande wa serikali wangeangalia hizi ni dhahabu ambazo zimejificha. Kwa hiyo itaanza huyu akitoka hapa huyu akawa na maendeleo makubwa mtaani kwake, watu wataacha kuuza vyovyote, atakaba ataanza kupiga bondia. Tayari washakuwa mastaa, hakuna star mwizi.
Haja kutokea.
Kila star atalinda brand yake, wezi watapungua, michezo itakuwa imeleta faida kwenye nchi, lakini watu wataenda kutalii vile vile.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo naomba hizi wizara za michezo watuite mapromota waangalie tunafanyaje, tunawashauri vipi, na wakae sana na TPBRC kwa sababu wale ndio walezi wetu.
Okay.
Waangalie mapungufu yao ni nini, wawasaidie.
Wasaidie. Kabisa.
Hicho ni cha msingi.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.